Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna somo ambalo linasema hivi kwamba je, Mungu anajibuje maombi yako? Inawezekana ni swali unalojiuliza, una maombi mengi, una sala nyingi, lakini unajiuliza maswali, atajibuje maombi yako? Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu anajibu maombi kupitia imani. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 21 mstari wa 22 anasema hivi kwamba whatever you ask in prayer you will receive if you have faith, kwamba chochote kile unachokiomba kwenye maombi au kwenye sala utakipokea kwa imani. Na imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo ukitembea na imani una majibu ya kila kitu unachokihitaji. Ukitembea na imani utafanya mambo makubwa ambayo dunia itabaki na shangaa. Ukiwa na imani utakuwa karibu sana na Mungu. Ina maana Mungu chochote wowote atakaowaangalia wa kujibu maombi yao au sala zao, wewe utakuwa kwenye listi namba 1. Leo nataka nikwambie chochote ulichokuwa unaomba leo kimejibiwa. Unachotakiwa, pandisha volume ya imani yako. Pandisha kiwango cha imani yako. Pandisha uwezekano wako kuwa na imani. Ukiwa na imani, yani una kila chochote unachokihitaji. Ukiwa na imani unatembea na majibu ya maombi yako. Ukiwa na imani unatembea na majibu ya sala zako. Ngoja nikubariki. Pokea nguvu ya imani, pokea roho ya imani, pokea utukufu wa imani, pokea neema ya imani. Imani ikakuandame kila mahali, imani ikakutafuta usiku na mchana, imani ikawa na wewe njia panda, milimani, mabondeni, kila mahali. Unapokuwa na imani una majibu yote. Kwa hiyo chochote unachokihitaji, biashara, kazi, huduma, mafanikio, mtoto, vyote vimejificha kwenye imani. Leo ukiamini kwamba nitapata mtoto, utapata tu. Ukiamini leo napona, unapona. Ukiamini leo najitoa kwenye mizigo, minyororo ya giza au vitu vibaya, unatoka. Unachotakiwa, anza kupandisha kiwango chako cha imani. Ukishapandisha kiwango chako cha imani, anza kujibariki. Nakupa uhakika hakuna lolote baya litakalotokea kwenye maisha yako. Mimi nikupe uhakika, yaani usijage ukawa na pressure hapa duniani, usijage ukakosa amani hapa duniani, usijage hata siku moja ukatembea na woga na wasiwasi. Walioyasema mabaya juu yao ni ya kwao, wewe tembea na neno moja, ushindi. Walioyapanga juu yako, acha wajipange wao na yatawarudia wao, wewe tembea na ushindi. Walioyanena juu yako, wanayokutega kila mahali juu yako, acha yawapate wao, kwa sababu wameyatengeneza wao. Wewe tembea na neno ushindi, kibali na mafanikio. Nakupa uhakika maisha yako yamebarikiwa kuliko chochote, na baraka inapokuwa haichangamani na huzuni. Na baraka leo umeipokea, kamwe hautoteseka maisha yako yote. God bless you. Be a shining star. Thank you.